Nyota njema huanza asubuhi. Kwa upande wa klabu ya Young Africa, furaha bado inaendelea kuwa pale pale, na hii ni baada ya mashujaa hao wa Young Africa kuibuka washindi wa kombe la Toyota Cup ambalo lilikuwa likifanyika huko South Africa, na mpaka dakika ya 63 Stephane Aziz Ki alikuwa amekwisha andikia bao la nne dhidi ya klabu ya Kaizer Chiefs, timu ambayo ipo chini ya ex kocha wao ambaye ni Nasreddine Nabi. Nabi ameitumikia klabu ya Young African kwa muda mrefu na kuipa mafanikio makubwa, na leo amekutana na mlisi wake ambaye ni Miguel Gamondi ambaye ameonekana kuwa bora zaidi kuifanya klabu ya Kaizer Chiefs ionekane haina maajabu mbele ya Gamondi, na Nabi anaonekana kushangazwa sana na kipaji cha vijana ambao wapo Young Africa na kuendelea kuitamani klabu hiyo. Sasa Young Africa wamebuka mabingwa na mabao yote ambayo yamewararua Kaizer Chiefs ni pamoja na goli la Dube ambalo limepatikana dakika ya 25, na goli lingine ni lile ambalo ameliweka Aziz Ki mwenye ufunguo wake ambapo amechafua nyavu katika dakika ya 45 na nyongeza, yani 48, lakini pia Mzize ambaye yeye ametuwekea bao ndani ya dakika ya 57. Pia Azizi akaja kumalizia bao la nne katika dakika ya 63, na aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga ambaye Nasreddine Nabi yeye amepoteza mbele ya walisi wake yani Miguel Gamondi, na baada ya Kaizer Chiefs kukubali kichapo cha goli nne, ndio wananchi wa Young African wanaibuka kidedea wa kombe la Toyota. Na Afrika Kusini ambako kumekuwa na amshaamsha hizo za kuliwania kombe hilo, na kiungo wa Yanga Aziz Ki yeye amejinyakulia kitita cha randi 5,000, ni sawa na shilingi milioni 738,500 baada tu ya kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi ya Toyota Cup kati ya Kaizer Chiefs dhidi ya Young Africans. Na mchezo huu ni mahususi kwa ajili ya Kaizer Chiefs Day ambayo inadhaminiwa na kampuni ya Toyota, huku wananchi walitoa kombe hilo ambalo limeanza kushindaniwa kwa mara ya kwanza. E bana, Young bwana, Jangwani kumenoga, Jangwani, Jangwani, Jangwani kumenoga. Naam. E bana, nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.